Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, bana, acha nikukaribishe kwenye kituo hiki ambacho huwa kinakupa update zote za kimichezo, za kiburudani na zile za kijamii ambazo huwa unaziona mara kwa mara kipindi ambacho tunakuwa tumepost. Shukrani sana kwa wewe ambao tayari umesha sub kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunafahamika kwa jina la Platform Show. Facebook na mtandao wa X, vyote ni kwa jina hilo la Platform Show. Tunaye mwamba ambaye ametikisa sana kwenye hii sherehe kwa kuweza kucheza vizuri, amepata mashabiki wengi sana, yaani tunaweza kusema ameondoka na kijiji siku ya leo, amekuwa kama man of the match wa siku ya leo. Bana brother, mambo vipi?
Mambo poa.
Nakushikia fresh kabisa.
Namshukuru.
Acha nikushikie, wewe ni mtu mkubwa, bana, lazima kukushikie.
Naam, nashukuru.
Uko vizuri kabisa.
Namshukuru Mungu niko fresh.
Bana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Misi Musa, lakini jina maarufu naitwa Mubichi Pro.
Mubichi Pro.
Usiogope.
Yeah, ndio jina lako ambalo watu wanakufahamu.
Usiogopagi, fanya yako, maisha ni ya Mungu yani.
Usiogopi?
Fanya yako, maisha ni ya Mungu.
Bana, hii hivi fashion ambayo naiona hapa ndivyo ambavyo imetokea hivi au uliroana labda na mvua ukaamua kutoa kitu ambacho ulikuwa umevaa ndani?
Hapana, hii style nimetoka nayo nyumbani yani nimekuja hivi hivi kabisa, kuna kingine yani nimebadilisha.
Hivi hivi? Mbona kifua wazi ndugu yangu?
Yani nimetaka nioneshe kweli kwa hii harusi ya brother wangu, nioneshe kama kila kitu kinawezekana yani.
Kweli sasa pale mlangoni hawajakuzuia kutokana na hii fashion.
Hapana, hii style ni ya waheshimiwa yani kama kawaida.
Sasa mheshimiwa anaweza kavaa hivi kweli ndugu yangu? Mbona nitisha hivi?
Au mheshimiwa anaweza kavaa hivi au msanii.
Ah, okay.
Na.
Sasa hivi nikikutazama hivi, hii ni fashion ambayo umetoka kuinunua mwenyewe au ni zawadi umepewa
Hii ni fashion yenye nimejitafutia mimi mwenyewe yani. Na.
na umenunua kwa hela yako?
Ndio yani.
Kwa hiyo hapo ukiangalia labda ni kiasi gani cha hela ambacho kimeenda hapo?
Hapa ni kiasi cha 400,000.
400,000 zote zimekatika hapa mpaka unapendeza kiasi hiki.
Ndio yani.
Na naona una meno kama ya dhahabu.
Hii ni gold yani.
Gold.
Sio silver, gold.
Okay. Na hii hapa ulinunua hapa hapa
Hii nimeinunua natoka nayo South Africa yani.
au kutoka nao South?
Yeah.
Ni kama dola ngapi?
Hii ni dola 250 yani.
Dola 250.
Naam. Ndio.
Eh bana, nije kwanza kwenye sherehe hapo umesema kwamba brother yako ndo ameoa vile au ni brother kiundugu?
Yani ni brother kiundugu ndugu yani. Yeah.
Kuna labda tuseme labda baba mdogo, labda baba mkubwa, brother yako kivipi?
Baba mkubwa yani.
Baba mkubwa.
Ndio.
Na kipindi brother yako anasema kwamba anakuja kuwa anaoa sasa hivi, uliona shemeji yako shamuonaona hivi?
Ndio shemeji yangu.
Yuko vizuri?
Iko vizuri sana.
Umeridhika?
Baba iko safi sana yani.
Utakwenda kula msosi vizuri, atakutimua nasikia.
Ana roho nzuri yani.
Hawezi ana roho nzuri eh?
Hawezi, ana roho.
Safi sana.
Naam.
Bana, wewe umekuwa Wafaransa wanasema homme du match au man of the match ni kwa kutokana na kile ambacho umekifanya. Umedance pale watu wameenjoy, wamefurahi. Hiki ambacho umekifanya hapa ndicho ambacho unakifanya kila siku.
Hapana, sio kila siku tu.
Sasa leo imekuwaje leo?
Yani nimesema acha nifurahishe jamii pamoja na brother wangu asikie kama iko happy sana.
Ndio maana kaamua kufanya hivi.
Ndio yani.
Na ikitokea labda sherehe nyingine unaweza ukafanya kile ambacho umekifanya au ni leo tu imeisha utafanyaga tena?
Inawezekana tu yani.
Kutokana na vibe ambayo unataka kuonyesha.
Ndio yani.
Na kudance hivi ulijifunza au ni ile tu imekujia tu moyo? Unajua kudance?
Ndo dance zangu yani, napendaga kudensi sana yani.
Na nimeona umetunza, una hela nyingi hivi, una hela nyingi eh?
Namshukuru Mungu tu yani.
Au unaweza tajiri kweli? Tajiri kutokana na kile ambacho nimekiona pale unafanana kuwa tajiri.
Hapana, si kweli yani.
Si kweli. Unaogopa wasikukabi. Tumeona hela umemtunza Mr Champagne, tumeona umeona tumeona visu umetunza tunza baadhi ya watu pale. Inaonekana unazo mzee.
Sina nazo.
Usijibanie bana, kama zipo zipo.
Hapana, kile kidogo namshukuru Mungu yani.
Okay.
Ndio.
Na sherehe umeionaje kwanza sherehe?
Sherehe iko nzuri sana yani. Nawapongeza wenye walifanya hii sherehe kabisa.
Okay. Na hakuna kitu ambacho kimekukasirisha, labda umeona kiko tofauti na vitu vingine ambavyo umevizoea?
Hapana kabisa.
Yote safi kabisa.
Vyote viko good, good, good kabisa.
Mbona hata msosi ambao umechukua bana umejaza sahani ndugu yangu. Utamaliza kwa
Ewa na ule msosi ni mdogo mdogo, kawaida mimi nakulaga ni mdogo mdogo yani. Mpaka ninasafisha.
ina maana ile sinia, ile sahani nzima utamaliza peke yako.
Yani nitaipiga kabisa.
Ile nimeona kama sijui kilo ile utamaliza kweli.
Ah, inshallah tamaliza.
Nyama nyingi.
Yani hii ni kujiachia tu yani.
Nimeona umechukua kuku, umechukua mbuzi, umechukua na ng'ombe. Sasa yote kweli kwenye jamani.
Sikuacha kitu yani, mdogo mdogo tu yani.
Yaani mpaka na pilipili.
Ah, nimesikia raha sana yani.
Okay. Sasa hapa ulivyoona hapa nadhani wewe una shemeji au bado una shemeji?
Ah, shemeji bado sijakuwa na shemeji.
Ungechukua namba hapa, naona watoto wazuri si hao.
Na mtajaribu tajaribu.
Jaribu. Inabidi uchukue namba hapo, angalia namna gani itakavyokuwa ili uoe na wewe. Sio labda zako watu wanaoa sasa.
Na inshallah na mimi nitakuwa njiani yani.
Au kule labda tuseme kule msitie kule kwenu labda demu wako yupo anakutazama hapa atakukataa, mimi usinilaumu.
Aweza kanikataa.
Anaweza akakukataa na wakati unasema utachukua namba ya mtu.
Aweza kanikataa, tajaribu tu yani.
Au unachukua wanne, mwisho ni wanne.
Ah, ndo dini na
Usharuhusiwa.
dini naruhusia wanne na yeye itabidi msomeshe yani.
Ah, okay, hapo inaeleweka. Lakini inabidi uanze kwanza wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne.
Ndio, hamna shida.
Au utaoa wote wanne kwa pamoja.
Hapana, taanza umoja alafu
Eba hivi wewe ni mtu ni mwenye unaishi maeneo gani?
mimi naishi Buyenzi yani.
Buyenzi. Buyenzi nasikia Buyenzi mko maarufu sana watu wa Buyenzi.
Ya. Yaani ukifika Buyenzi kuuliza tu Mubichi, hakuna jina lingine Buyenzi yani, hapa Bujumbura ni Mubichi tu.
Na sifa kubwa ya Buyenzi ni nini? Mtu kama afahamu ndio kwa mara ya kwanza asikia Buyenzi, asikie kitu gani?
Sifa ya kwanza Buyenzi ni mpira yani.
Mpira, watu wa Buyenzi mnacheza mpira sana.
Tunacheza mpira sana. Na mimi niko mcheza mpira yani.
Unacheza timu gani pale?
Mimi nacheza Prokobo yani.
Ah.
Yeah, na ekipe inaitwa Tel Aviv. Nilianza Prokobo alafu Tel Aviv.
Okay, bana hongera sana bana.
Na asante sana, na asante.
Na vile vile Buyenzi ni mafundi sana. Na mafundi sana wa magari.
Ndio yani.
Ndio mambo yenu.
Namshukuru Mungu ndo mambo yetu yani. Yeah.
Bana, mimi sina la ziada. Ongea na watazamaji wetu. Waambie unajisikiaje kuwepo hapa na chochote kile ambacho unaweza kaongea nao.
Na nashukuru sana kwa siku ya leo. Namshukuru Mungu na mvua ilinyesha, naona ni baraka sana yani. Yeah.
Kweli kweli.
Ndio.
Bana, mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana naweka.